Alikuweko mtu mmoja aliyekuwa anaitwa Mefiboshethi. Yeye alikuwa ni mwana wa mtu mmoja aliyekuwa anaitwa Jonathan, naye Jonathan alikuwa mwanamfalme Sauli. Mungu akawa amemkataa Sauli na akawa amemchukua, amemkubali na amemchagua Daudi. Kwa sababu hiyo ufalme moja kwa moja unaondoka kutoka kwenye maisha na mikono ya Jonathan na inaangukia kwenye kizazi cha Daudi. Sasa Biblia inasema akafa Sauli katika vita na wakauawa, wakaanza kuuawa uzao wake wote, ila Ziba ama Ziba yeye akamchukua mtoto mmoja aliyekuwa ndiye mtoto wa pekee wa nyumba ya Sauli aliyekuwa anaitwa Mefiboshethi. Akamchukua yeye akakaa naye nyumbani kwake, si kwa nia njema, ila alikaa naye nyumbani kwake kwa sababu ni mwanamfalme, na akikaa naye atamiliki mashamba yake yote, atamiliki nyumba zake zote, atamiliki mali zake zote, atamiliki farasi wake na punda wake wote, yote yatakuwa mikononi mwake. Na kwa sababu hiyo mfalme akajaribu kutafuta ni wapi anaweza akampata mtu aliye wa uzao wa Sauli ili amtendee mema, kwa sababu ya Jonathan ambaye alikuwa ni rafiki wa Daudi katika kukua kwake kabla Jonathan hajaangamia kwa upanga pamoja na baba yake vitani. Hata hivyo, Ziba akajitokeza, maana mfalme amepiga mbiu anatafuta mtu. Na mimi leo nimekuja kukuambia mbingu zimepiga mbiu, zinatafuta mtu atakayetendewa mema 2025. Nasema mbingu zimetafuta sana, mbingu zimehitaji sana, lakini zimekosa kabisa mtu. Sasa Bwana akaamua kupiga mbiu mwenyewe hadharani katika uwanja huu wa Maimoria ili ipate kujulikana kuna mtu anatafuta na Bwana, kuna mtu anatafutwa na Bwana ili atolewe kwenye nyumba ya utumwa apate kutendewa mema. Pia Yesu anapokea, anapokea, anapokea. Ziba akiogopa kwamba hasira ya mfalme itamlipukia naye atatendwa mabaya na mfalme endapo ataendelea kuficha habari zile, na majirani wanajua hapa kuna mtoto wa Jonathan ambaye ana damu ya kifalme ndani yake. Akajitokeza akamwambia mfalme Daudi, akamwambia yuko hapa mtoto wa Sauli ambaye ni mwana wa Jonathan, lakini ni kilema. Sema lakini ni kilema. Aliamua kumfanyia vile ili Daudi amuone habebeki, ni mzigo, aendelee kukaa kule. Aliamua kumharibia sifa ili Daudi aone siwezi kukaa na kilicho kinyonge. Daudi alikuwa mtu anayemcha Bwana, akamwambia sijakuuliza habari ya ulemavu wake ama habari ya nguvu zake, ninauliza habari ya je, yuko mtu mwenye damu ya kifalme anayeishi maisha ya utumwa? Ah! Je, yuko mtu mwenye damu ya kifalme anayeishi maisha ya dhiki? Siku ya leo, hiyo damu ya kifalme, hiyo damu ya Mnazareti, hiyo damu ya Kristo, hiyo damu ya Yesu inatafutwa siku ya leo. Yoyote aliye na ile damu ya mwana-kondoo anatafutwa leo, aondolewe utumwani, aondolewe kwenye machozi, aondolewe kwenye mateso, aondolewe kwenye vifungo. Kama Bwana aishivyo, hii ni siku yako ya kwanza katika mwaka 2025, unaenda kuianzia hapa. Kama Bwana aishivyo, ninatabiri kama nabii wa Bwana, hapata kuwa maskini kati yenu, hapata kuwa mjane kati yenu tena, hapata kuwa yatima kati yenu tena. Yoyote anayeharibu sifa yako, yoyote anayeharibu CV yako, yoyote anayeharibu heshima yako, yoyote anayeharibu jina lako, yoyote anayeharibu utukufu wako, yoyote anayeharibu kibali chako, Bwana hatamruhusu akavuka usiku wa leo, kwa maana unaenda kubadilishiwa maisha. Aliye mjane anaenda kupokea neema, aliye yatima anaenda kubadilishiwa utambulisho. Ninatabiri kama nabii wa Bwana. Je, yuko kati yenu Mtu mwenye damu ya kifalme ila anaishi maisha ya shida. Je, yuko kati yenu mtu mwenye damu ya kifalme ila anaishi maisha ya dhiki? Je, yuko miongoni mwenu mwenye damu ya kifalme ila anaishi maisha ya mateso? Je, yuko miongoni mwenu mtu mwenye utambulisho wa ufalme, akiomba anaomba kama mwanamfalme, anajua kusali kama mwanamfalme, ila maisha yake ni madeni, maisha yake ni mikopo, maisha yake ni shida, maisha yake ni magonjwa, maisha yake ni huzuni, maisha yake ni dhiki? Nimekuja kutangua mpango wowote wa ziba anayeziba baraka zako, mpango wowote wa ziba anayeziba heshima yako, mpango wowote wa ziba anayeziba kibali chako, mpango wowote wa ziba anayezuia jirani yako, kama alivyopigwa ardhini akapigwa na juu ya anga, leo nampiga kwenye maisha yako. Achia! Pesa inaachiliwa, kibali kinaachiliwa, damu ya kifalme haitakaa kitumwa tena. Damu ya kifalme, hiyo damu yako ninaibebesha Yesu, haitakaa kitumwa tena. Aliyetasa atakuwa mama na baba wa wengi, asiyezaa atapokea uzao tele, aliye masikini anapokea utele wa mali. Piga Yesu, anapokea.